Kanisa. Ninamshukuru Mungu wakati huu kwa kuwa amenitetea katika hali zote. Nilikuwa na binti alikuwa na changamoto katika elimu. Elimu yake ilikuwa ina vita kubwa. Vita hii ilipelekea mpaka nyumbani watu wakamkatia tamaa kabisa, hata kumlipia ada. Baba alikasirika akasema, kama ndo hivi mtu anafeli kila siku, hamna haja ya kumlipia. Lakini mimi baada ya kuwa nimeona matokeo yanavyokuja kila siku anafeli, nilikimbilia hapa madhabahuni. Siku ambayo nilikuja ilikuwa siku ya Ijumaa, nikamkuta baba pale nje, ilikuwa Jumamosi nafikiri. Akaniambia mimi sina la kufanya, wewe chukua hiyo mitihani yake ambayo amefeli, peleka madhabahuni. Nikachukua ile mitihani nikaja nayo mpaka hapa, nikaiweka hapa, nikamshukuru Mungu nikaondoka. Lakini baada ya kuwa nimefanya hivyo, alipofika form 3 mwezi wa 12, ndipo shule walipoamua kumfukuza kabisa. Wakasema hatumtaki kabisa hapa shuleni kwa sababu anafeli, ataharibu shule, ataleta sifa mbaya. Kwa hiyo muhamishe hii shule. Nikajaribu kuwabembeleza, wakakataa. Wakaniambia chukua na mizigo yake kabisa uondoke naye. Wakaniambia yani, ukiona tunakataa pesa, hii pesa ni nyingi lakini tunaikataa, basi ujue haiwezekani huyu kubaki hapa. Nikaja tena kwa baba nikamwambia, baba akawa ameniambia tutamwomba Mungu. Nikaondoka. Sasa nilipoondoka nikawa nimekata tamaa sana. Lakini wakati narudi nyumbani nikafika nikakuta kuna wadogo zake walikuwa wanatafuta mitihani kwa ajili ya kujisomea, wakajikuta wamekutana na mtihani wake wa darasa la kwanza. Yeye alikuwa yuko form 3 wakati huo mwaka jana, mwaka juzi. Sasa kuja kuangalia, wananionyesha, wananiambia mama, angalia hii mitihani ya Blai. Alikuwa anapata 100 100 tu. Nikamshangaa Mungu, nikasema Mungu, sasa kama huyu mtoto wakati wa udogo alikuwa anapata 100 100, sasa hivi akili imeenda wapi? Basi nikasikia tu moyoni napata amani. Nikasikia moyoni napata amani baada ya kuwa nimeona ile mitihani. Ni kama Mungu alinitumia nipate ile mitihani angalau nitie moyo, kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa sana. Nikarudi na mtoto nyumbani hiyo form 3 mwezi wa 12, wakaniambia nikamtafutie shule mahala pengine. Nikafika nyumbani, baba hakuelewa, lakini kwa sababu nilikuwa namtumainia Mungu nikamwambia tu hebu tumvumilie tuone mwisho wake utakuwa ni nini. Sasa mnampeleka wapi? Nikasema kuna mwalimu amenitafutia shule huko Sengerema, ngoja nijaribu kwenda tu huko, maana sasa kila shule wamemkataa. Haya matokeo kila ukipeleka haya matokeo anasema mtu wa hivi hatuwezi kumpokea. Nimezunguka shule humu Mwanza, nafikiri shule karibu 7, wakawa wanakataa. Nikawa nimempeleka huko Sengerema. Sasa wakati tumefika kule Sengerema, nikakutana na mwalimu mmoja mwenye shule ya serikali. Yule mwalimu mkuu akaniambia, yani huyu mwanao hawezi kusoma tena serikalini kwa sababu kutoka form 1 alikuwa private. Kwa hiyo kama alikuwa private hawezi kukubaliwa kurudi serikalini, wamekwisha kumsajili private. Kwa hiyo hapa asiporudi ile shule ambayo wamemfukuza hawezi tena kusoma akamaliza shule. Yule mwalimu akaniona ninatamani kulia. Sasa kama hata serikalini wanamkataa, mimi nampeleka wapi? Akaniambia mama, naona umekufa moyo kabisa. Nikamwambia ndio mwalimu, maana nijua hapa ndio nitapata unafuu kwamba atapokelewa kwa sababu ni serikalini. Akaniambia sasa nikusaidie kitu, nakupa hili wazo, urudi kule shuleni alikotoka, ukawaambie mimi nimekosa pa kumpeleka huyu mtoto, endeleeni kukaa naye, ikishindikana basi waachie pale mtoto. Ikawa ni ngumu, nikawaza sasa huyu nimemtoa pale na mizigo yake yote, alafu tena nimchukue nimrudishe, na wale walimu waliniambia wataki kumuona pale, nifanyeje? Basi nikaja kanisani nikamwambia baba. Baba akaniambia tutaomba. Nikarudi tena nyumbani, bado sijapata Uhakika wa shule atapata wapi? Hiyo ni mwezi wa 12, anatakiwa mwakani mwezi wa kwanza aingie form 4. Basi nikawa nimeamua kujiandaa kumpeleka shule moja, ni ya ile shule wanafanyia mitihani. Baada ya kuwa huyo mwalimu amenielekeza akaniambia mpeleke kuna shule moja tena Sengerema huko, wale huwa wanapokea tu kwa ajili ya kufanya mitihani. Akasome tu hapo kwa muda afu afanye mtihani ili mradi aonekane amemaliza form 4. Basi nikafanya hivyo, nikawasiliana na yule mwalimu, akawa ameniambia uje mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza kweli tukawa tumeenda. Tulipoenda kule, mazingira niliyoyakuta, nikasema huyu mtoto hawezi kusoma hapa, kwa sababu mwanzoni alikuwa na tatizo la ngozi. Baada ya kuwa amepata changamoto alishambuliwa. Mimi najua tu ilikuwa ni mashambulizi ya shetani. Akachoma sindano. Baada ya kuwa amechoma sindano, ile sindano ikawa imemuumua mwili mzima, alafu akapata mapele, yani kuanzia kichwani mpaka kwenye mguu, mapele makubwa makubwa, alafu yale mapele yakawa yanatoa maji, yale maji yakitoka, upele ule ukikauka inabaki ngozi ile, inabaki ile alama ngozi na yani anabaki na madoadoa, yani mwili ukawa na madoadoa. Alikuwa ni mweupe lakini ngozi ikabadilika. Shuleni nilivyompeleka shule wakati ule mwezi wa 6, wakamkataa akasema sio atakaje na wenzie, ataambukiza wenzie. Nikaja hapa kwa baba, baba akamuombea. Alipomwombea basi alivyorudi shuleni wakawa wamempokea, wakasema aendelee kuwepo. Nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Likabaki hili sasa la ufaulu, kwa sababu kila mahala wamemkataa, nifanyeje sasa? Ile mwezi wa 12 sasa nilipofika wa kwanza, nikawa nimerudi pale shuleni. Wakakataa, wakasema mama, tumekwisha kukataa, we mbona unalazimisha? Huyu mtoto hatakiwi hapa. Ndio nikaja madhabahuni hapa, baba akaniambia ninakuombea, nenda, kuna malaika watakwenda watafanya kitu kule. Na kweli walienda watu kutoka mkoani, mimi bila kuwafahamu wala kuwajua. Alikuwa ni afisa elimu mkuu na msaidizi wake. Wakaenda kwenye ile shule ambapo alikataliwa. Wakafika pale wakamuulizia, hata yeye hawafahamu. Wakamuuliza tunamhitaji Brightness. Wakawa wamefika walimu wamewafahamu wale kwa sababu walijitambulisha, wakaona kumbe ni wakubwa wao. Wakasema tunamhitaji Brightness, tunahitaji kukaa naye pembeni, kuna mazungumzo naye. Wakamuita, wakaanza kumuhoji, una shida gani? Akawaambia matatizo ambayo amepitia pale. Basi baada ya kuwa amewaambia hayo yote, wakamwambia sasa tunaenda kuongea na walimu, kaa hapa shuleni, hakuna atakaye kufukuza. Nikawa nimeenda shuleni. Nilipofika pale shuleni nikaongea na wakurugenzi sasa. Wakurugenzi wakaniambia kwamba basi tunampokea tu kwa shingo ngumu kwa sababu umesema kwamba amekosa shule zote wamemkataa, basi ngoja tu tumpokee kwa shingo ngumu. Kumbe wale maafisa elimu tayari walikwisha kuwaonya, ndio maana wameshusha kidogo nani ule msimamo wao. Basi wakawa wamempokea pale shuleni, lakini kwa shingo ngumu. Wakamzuia hata asisome sayansi. Wakamwambia marufuku kuingia sayansi, we baki hati, kwa sababu kule sayansi upawezi, ufaulu wako ni mdogo. Yaani ilikuwa ni vita elimu ya huyu binti. Lakini namshangaa Mungu. Namshangaa Mungu namna ambavyo amefanya. Amefaulu faulu ambao mimi mwenyewe sikutegemea. Walimu wenyewe jana walikuwa wananipigia simu wananiambia, mama, Mungu wako ni mkubwa. Si tulijua huyu mtoto atatoka na zero. Hey! Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Safina. Madhabahu ya Safina ni madhabahu ambayo haikatishi mtu tamaa.
Mpeni Yesu makofi. Amen. Tutahitaji kumuona huyu binti yuko hapa. Njoo. Mpigieni makofi wakati anapita hapa. Panda hapa tu akuone tu alafu rudi. Panda hapa. Mungu akubariki.
Watashindana lakini hawata. Jamani, semeni kwa sauti. Watashindana lakini hawata. Amen. Ni upako tu unatembea. Haleluya. Karibu, karibu auntie.